Watu saba wameripotiwa kuuawa mjini Khartoum, Sudan, wakati maelfu ya watu wakiandamana mitaani kudai utawala wa kiraia, yakiwa maandamano ya kwanza tangu msako uliosababisha vifo vya waandamanaji waliokabiliana na nguvu ya kijeshi. Maandamano hayo yaliyopewa jina la watu milioni 1 yalionekana kama jaribio kwa waandaaji wa maandamano hayo baada ya maandamano ya kwanza ya kudai utawala wa kiraia Juni 3 mwaka huu kukabiliwa na mkono wa jeshi na kumaliza uwezo wao kuandaa maandamano. Wakati maandamano hayo, watu kadhaa waliuawa na mamia ya waandamanaji kujeruhiwa, wakati watu wenye silaha wakiwa wamevalia sare za kijeshi kuwafurusha waandamanaji waliokuwa wakiendelea na madai yao wakiwa wamekaa katika makao makuu ya jeshi, wakiwa hapo tangu Aprili 6 hadi Juni 3 walipotimuliwa. Hapo jana polisi waliwafyatulia waandamanaji gesi ya kutoa machozi walipokuwa wakikaribia ikulu ya rais, wakati waandaaji wa maandamano hayo walipowataka waandamanaji kuelekea katika majengo yenye ofisi za baraza la mpito la kijeshi.